Na watu wanane wanashikiliwa na jeshi la polisi mkoani Morogoro kwa tuhuma ya kumiliki bunduki aina ya shotgun na risasi 11 kinyume na sheria. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Morogoro Leonard Paulo amesema kukamatwa kwa watuhumiwa hao kumewezekana kutokana na msaada wa raia wema pamoja na mkoa wa kipolisi Kinondoni jijini Dar es Salaam, ambapo wamekuwa wakiwatafuta watuhumiwa hao kwa muda mrefu kwa tuhuma za kuhusika katika matukio tofauti ya uhalifu.
Tumefanya operation moja kali, na operation maalumu hii tumeifanya na kuweza kukamata watuhumiwa wanane na silaha mbili. Silaha hizi ni pump action, hii ni nzima. Silaha hii unavyoiona na nyingine hii hapa. Lakini majambazi hao tuliwakamata na maski. Maski hizi wanapokuja kuiba wanavaa, kwa hiyo huwezi kuwatambua mara nyingi.
Aidha, Kamanda Paulo amesema jeshi la polisi mkoani humo limefanya operesheni maalum katika mapambano dhidi ya madawa ya kulevya, ambapo watuhumiwa 13 wanaojihusisha na usambazaji wa madawa hayo wamekamatwa wakiwa na kete 113 za dawa za kulevya aina ya cocaine, magunia matatu na maboksi mawili ya bangi yakisafirishwa kuelekea Dar es Salaam.
Na tumekamata kama mnavyoona hapo, kuna viroba tatu vya madawa ya kulevya, boksi mbili, misokoto 109 ya bangi pamoja na madawa yadhaniwayo kuwa ni ya kulevya aina ya cocaine kete 113.
Na kanisa